Naam, ni habari njema kwa Watanzania ya kwamba giza limetoweka katika taifa la Tanzania. Giza limeondoka, giza limeisha. Hakuna giza tena katika taifa la Tanzania. Inawezekana usinielewe vizuri, lakini nayatamka maneno haya kinabii. Ehe, nayatamka kinabii kwa sababu ninayaona katika ulimwengu wa roho ninayoyasema. Aha. Maandiko matakatifu anasema kwamba tunachopanda au mtu anachopanda ndicho anachovuna. Aha. Kipanda katika roho unavuna katika roho. Na mtu akipanda katika mwili anavuna katika mwili. Sasa nayasema haya na kiakili tayari nimeyaona katika roho. Ya kwamba giza lililowahi kulifunika taifa la Tanzania, unakumbuka wewe vizuri kwamba sio siku nyingi, sio miezi mingi, taifa letu la Tanzania lilikumbwa na balaa la giza nene, giza zito, giza nene na giza zito ambalo Watanzania walio wengi tulihangaika, tulisononeka, tuliumia, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa wakati wake. Lakini ni habari njema ya kwamba giza lile ambalo liliweza kulikumba taifa la Tanzania sasa limetoweka. Nielezee tena kwa habari za giza. Giza ni kila jambo lolote lile ambalo laweza kuja likibeba ujumbe usio wa habari njema. Giza ni shida, ni machozi, ni mateso, na kama unavyoweza kuongezea, hilo ni giza. Na kwa wale watu wa Biblia, watu wenye maandiko matakatifu, watu wa dini, si ndio? Giza nalolisema hili halikusababishwa na mwanadamu. Neno hili ni la msingi na ni la muhimu niliseme kama lilivyo, kwamba ili giza ninalozungumzia lililoifunika, lililoikumba taifa la Tanzania, giza hili halikusababishwa na mwanadamu yeyote yule. Unaweza usinielewe vizuri, kajua jamaa anaongea nini huyu. Giza halikusababishwa na mwanadamu wakati 1 2 3 4 5. Ndio hiyo 1 2 3 4 5, hiyo ndio inaizungumzia na mimi hiyo, kwamba haikusababishwa na mwanadamu, ila mwanadamu siku zote anakuwa monitored, anakuwa remoted na uwepo wa kazi za kishetani, uwepo wa kazi za kiibilisi, joka movu, shetani ndiye ambaye ana remote kazi za kigiza ziweze kuleta madhara kwa wanadamu. Believe or not. Najua maneno haya ni wachache wa kuyaelewa kama ninavyoyasema. Badala yake watu wanataka mwanadamu amtazame mwanadamu mwenzake kwa maana ya kunungunikiana, yaani mwanadamu amnyoshie kidole mwenzake. Ndivyo watu walio wengi, ndio mtazamo wa watu walio wengi. Kwa hata haya anayeyasema haya mtu anaweza asinielewe vizuri, kwa sababu nasema maneno ambayo ni roho, maneno ambayo yamefichwa katika fikra za watu walio wengi. Watu walio wengi wanataka jino kwa jino, ana kwa ana, na ndio maana watu wanasema, wana misemo yao kwamba dawa ya moto ni moto. Lakini mimi nilivyo.
Jifunza katika maandiko matakatifu, dawa ya moto sio moto hata kidogo. Dawa ya moto sio moto hata kidogo. Kwa maana hiyo, giza hilo ambalo liliweza kutumwa na shetani likaifunika taifa la Tanzania, Bwana asema ya kwamba limetoweka sasa, limeondoka sasa. Naam, zaidi ya yote, taifa la Tanzania tunakwenda kuanza kushuhudia mazingira ya kufutwa machozi, mazingira ya faraja, mazingira ya haki, haki, haki. Hayo mazingira yanaenda kujidhihirisha, kuonekana wazi wazi, kila mtu atashuhudia kwa macho yake. Haki itokaye kwa Mungu, amani itokaye kwa Mungu ipitayo kila aina ya amani, furaha itokaye kwa Mungu, utulivu, mshikamano, umoja. Hivi vyote vinakwenda kuanza kujitokeza, na zaidi ya yote ninavyosema hivi, tayari Mungu yuko kazini akitenda kazi, na kazi anayotenda Mungu ni hiyo ninayokuambia kwamba ni kuiondoa giza, ni kuliondoa giza, giza ambalo ni kazi ya shetani. Mara nyingi nimekuwa nikiwashauri Watanzania wenzangu na hata sio Watanzania na kila mtu ambaye ananifuatilia ya kwamba siku zote, mtumishi wa Mungu, kazi yako na kazi yangu ni kuomba sana, ni kuomba, kwa sababu vita yetu sisi, mimi na wewe, si juu ya damu na nyama. Haya ni maandiko matakatifu yanasema hivyo. Nadhani katika dini zote, nadhani hivyo, lakini nazungumzia sana sana katika dini ambayo mimi ni muumini wake, ya kwamba vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Falme. Sasa simaanishi falme za kidunia hizi, neno la Mungu alimaanishi hivyo, hapana. Mtu anaweza kafikiri falme za kidunia na mamlaka za kidunia. Hapana. Ukianzisha vita dhidi ya falme za kidunia, mamlaka za kidunia, kwa maana ya serikali, hiyo vita hutaishinda. Utaishinda kwa sababu umepigana vita ya damu na nyama, umepigana vita ya jino kwa jino, umepigana vita ya dawa ya moto ni moto. Hiyo vita itakuwa sio vita ya kimungu zaidi. Lakini vita ya kimungu inatutaka tuipigane katika ulimwengu wa roho, bila mapanga, bila marungu, bila ngumi kuwaka. Vita inapigwa katika ulimwengu wa roho, tukikamata na kuangusha kila aina ya falme, kila aina ya mamlaka, kila aina ya tawala, kila aina ya nguvu, na kuziangusha chini katika ulimwengu wa roho. Na hapo ndipo tunapoambiwa vita yetu si juu ya damu na nyama. Sasa giza linapokuwa limetokea namna hiyo katika taifa, katika familia yako, katika nchi, kwenye mipango yako, katika maisha yako, vita ikainuka, hiyo vita sio vita ya kupigwa kwa ngumi. Hiyo vita sio vita ya kuwasha moto dhidi ya vita hiyo, ila moto utakaowashwa uwe moto wa kiroho zaidi, Moto usioonekana kwa macho. Haipaswi kuwa vita ya ana kwa ana na jino kwa jino, ila tukimwachia Mungu, ukimwachia Mungu, ukimwachia Mungu, ukamwachia Mungu hiyo vita, Mungu anaondoa giza. Mungu anaondoa giza sana sana sana. Hilo giza linatawanyika, linaondoka, halafu peace, amani inatawala, amani inatawala. Kwa hiyo Bwana asema katika taifa la Tanzania, Bwana asema na wewe Mtanzania mwenzangu ya kwamba lile giza lile, lile giza lile lililoifunika Tanzania, Bwana amelitowesha. Zinabakia nyakati nzuri ambazo tayari zimekwisha kuonekana na viashiria vyake, nyakati ambazo haki inakwenda kutembea, amani inakwenda kutembea, furaha inakwenda kujidhihirisha, ushindi na umoja na mshikamano katika taifa la Tanzania. Nani atafanya hayo? Ni Mungu kwa kutumia wanadamu. Narudia, nani atafanya hayo? Nani anafanya hayo? Ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Jacob au na Yakobo, akiwatumia wanadamu. Maana kila mamlaka imeandikwa hivyo hutoka kwake. Nini maana yake sentensi hii? Mamlaka, utawala tunaoona unatoka kwake Mungu, kwa mema, kwa ajili ya mema ya nchi. Sasa hiyo sentensi ni ya muhimu sana, kwa ajili ya mema ya nchi, sio kwa ajili ya uzima milele, kwa ajili ya mema ya nchi. Kwa hiyo mamlaka hiyo, utawala huo, ufalme huo, uongozi huo, bila kujalisha ni mtakatifu namna gani au sio mtakatifu, ni mdhambi au sio mdhambi, maadamu ameruhusiwa na Mungu, ni kwa ajili yake Mungu, ni kwa sababu yake Mungu, kwa ajili ya mema ya nchi, kwa ajili ya mema ya taifa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa sana. Ewe Mtanzania, ewe ambaye uko katika taifa lingine ambalo sio Tanzania, Mungu asema hivi, nuru inakwenda kufunika, nuru inakwenda kulifunika taifa Tanzania, nuru inakwenda kuyafunika mataifa waaminio na wasioamini, kwa sababu wote ni kazi ya mkono wa Bwana. Zaidi ya yote, Tanzania inakwenda kushuhudia wakati mzuri ambao inawezekana haujawahi kutokea tangu uhuru mpaka sasa. Kwa nini? Kwa sababu mwanga wa nuru njema unakwenda kutokea sasa. Maneno haya ni roho, naamini na kweli. Giza litatoweka katika maisha yako Mtanzania, litatoweka. Sasa nakutabiria neno hilo la kinabii, giza litatoweka katika maisha yako, litatoweka. Giza, tunanielewa? Litatoweka tu, Mungu ataliondoa. Naam, mpaka sasa, mpaka dakika hii, yuko Mungu anafanya kazi kwa ajili yako. Maneno haya yaamini, yapokee kwa imani sana, yapokee kwa imani sana, maana ni mbegu inapandwa hivyo, ukiyapokea yanaota ndani ya moyo wako, na Mungu anafanya kile ambacho anakusudia kufanya. Giza litaondoka katika maisha yako, katika ofisi yako, kwenye mipango yako, ratiba zako, kwenye familia zako, popote pale giza litaondoka na Mungu atatawala na nuru itatawala katika jina la Yesu. Amen.